Kila kiongozi ndani ya chama, ndani ya serikali, tuishi fikra za Mwalimu ili tuwe viongozi bora. Pindi tunapopata madaraka, nafasi za uongozi, tuepuke kitu kinaitwa kiburi.
Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Kenan Kihongosi amewataka viongozi wa serikali kufanya kazi kwa weledi na kuacha kiburi ili kuishi maono ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mfano wa hai wa kiongozi anayewatumikia wananchi kuyaishi maono hayo ya mwanzilishi wa taifa hili. Kihongosi amesema hayo leo alipotembelea na kuweka maua katika kaburi la hayati Mwalimu Nyerere lililopo Butiama mkoani Mara kama ishara ya heshima na kumbukumbu.
Nitoe wito wa jumla kwetu sisi viongozi vijana na viongozi wote ndani ya chama na serikali, pindi tunapopata madaraka, nafasi za uongozi, tuepuke kitu kinaitwa kiburi au kupandisha mabega au kujiona sisi ni bora kuliko watu wengine. Kiongozi mzuri ni yule anayefuata matendo ya Mwalimu Nyerere. Kiongozi mzuri ni yule anayeunganisha watu kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Kiongozi mzuri ni yule anayeipenda nchi yake kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatuwezi kujivunia matunda ya amani bila kumtaja Mwalimu. Kila kiongozi ndani ya chama, ndani ya serikali, tuishi fikra za Mwalimu ili tuwe viongozi bora. Inasikitisha sana, unakuta vijana wenzangu nikiwemo na mimi ambao tumepewa dhamana ya uongozi tumegeuka kuwa na kiburi cha madaraka ambacho hakifai. Wajibu wetu kama vijana ni kujifunza, ni kuangalia wazee walipita wapi. Tumepata nchi leo ya kuiongoza, basi tuiongoze kwa upendo, kwa umoja na mshikamano na kuthamini kila mmoja wetu. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia alishasema masuala ya shoti, maneno maneno, umbea umbea, unafiki unafiki isiwe sehemu yetu viongozi. Tuwe kitu kimoja, tuunganishe nchi, tuunganishe chama, ili kazi iwe ni kutumikia Watanzania peke yake. Mheshimiwa Rais ndivyo anavyotaka tufanye. Lakini Dr. Samia ninampongeza kwa dhati kwa sababu muda wote amekuwa karibu na familia hii. Mheshimiwa Rais kila anapokuja mkoa huu lazima atembelee hapa nyumbani, na hii inathibitisha kwamba mama rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaishi matendo mema ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Dr. Samia oye!